Mabingwa wa kihistoria klabu ya Yanga leo ilikuwa nakipiga na klabu ya KMC ambayo maskani yake ni Kinondoni hapo uwanja wa Taifa hapa hapa Dar es Salaam, na matokeo dakika 90 zimeisha, Yanga wamepigwa bao 1-0, bao ambalo liliingia kipindi cha pili mwishoni na likadumu mpaka dakika 90 zinaisha, na Yanga kupoteza leo pointi tatu muhimu. Wiki iliyopita timu ya Yanga ilishinda bao 1-0 siku ya Jumapili dhidi ya watani wake wa jadi Simba, ila leo imechezea kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa timu ya KMC, na Yanga sasa yale matumaini ya kubaki na ya kupanda mpaka nafasi ya kwanza na kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu kwa sasa hivi inaonekana anaanza kufifia baada ya kupoteza leo pointi tatu, huku Simba wakiwa kileleni na wakiwa wamewazidi Yanga kwa zaidi ya pointi 15. Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameongea maneno machache kuhusiana na Yanga kufungwa. Cha kwanza anasema alikuwa anashuhudia mchezo wa Yanga na KMC live kupitia Azam na akiwa anatokea zake Paris Ufaransa kuelekea Belgium. Baada ya kuitazama hiyo mechi, lakini pia anashukuru KMC kwa kuwa amewaona akiwa Ulaya na pia amewapongeza kwa kudhibiti nguvu za giza. Wiki iliyopita baada ya Yanga kumfunga Azam, Haji Manara aliongea mambo mengi na kusingizia kwamba wamefungwa na Yanga kwa ajili ya nguvu za giza, na leo anashukuru KMC kwa kuweza kuzuia nguvu za giza za Yanga. Wiki iliyopita iliweza kudhibiti Simba, ila leo wameshindwa kufua dafu mbele ya watoto wa Kinondoni.